Rais Joe BIDEN ameshauriwa na familia yake kupuuza wito wa kujiondoa kuwania urais mwaka huu kufuatia kufanya vibaya kwenye mdahalo wake dhidi ya Donald Trump. Aliitumia Jumapili ya jana akiwa na ndugu zake katika mapumziko ya rais ambapo walimhimiza kuendelea kupambana, kwa mujibu wa CBS News. Hofu imezuka kwa baadhi ya wanachama wa chama chake kufuatia utendaji wake wa kusuasua na wakati mwingine usioeleweka kabisa katika mdahalo uliofanyika Atlanta na kurushwa na CNN. Kura za maoni tangu wakati huo zinaonyesha kuwa wasiwasi kuhusu umri wake wa miaka 81 umeongezeka zaidi. Kura ya maoni ya CBS News pamoja na YouGov iliyotolewa Jumapili ilionyesha kuwa asilimia 72 ya wapiga kura waliosajiliwa wa chama cha Democratic wanaamini rais hana afya ya akili na utambuzi kutumikia kama rais. Karibu nusu walisema anapaswa kujiondoa, lakini ujumbe kutoka kwa timu yake ya kampeni na familia yake ni kwamba yeye bado ndiye tumaini bora la chama hicho kumshinda Trump. Mkutano wa familia katika Camp David huko Maryland ulikuwa umepangwa hapo awali kwa ajili ya upigaji picha na mpiga picha mashuhuri Annie Leibovitz. Mke wa BIDEN, Jill, watoto wake na wajukuu walikuwa miongoni mwa wale waliokuwepo. Jill BIDEN ameliambia jarida la Vogue kupitia simu kutoka Camp David kwamba hawataruhusu dakika hizo 90 zifafanue miaka 4 ambayo amekuwa rais. Wangeendelea kupambana, alisema, akiongeza kuwa mumewe daima atafanya kile kinachofaa kwa nchi hiyo. Baadhi ya ndugu wameeleza kuwa utendaji wake mbaya ulisababishwa na maandalizi kupita kiasi kutoka kwa wasaidizi wake. Mtu mmoja aliye karibu na Jill BIDEN ameiambia CBS kuwa hakuwa miongoni mwa wale wanaokosoa timu yake. Wasiwasi kuhusu umri wa wagombea wote wawili ulikuwepo kabla ya mjadala wa Alhamisi iliyopita, ambapo BIDEN ana miaka 3 zaidi ya Trump mwenye umri wa miaka 78. Lakini sauti dhaifu ya BIDEN na majibu yaliyosababisha wasiwasi yalifufua wasiwasi kuhusu ugombeaji wake na kuwaacha wengine wakimtaka ajiondoe. Bodi ya wahariri wa gazeti la New York Times ilisema katika makala ya maoni kwamba huduma kubwa zaidi ya umma BIDEN anaweza kufanya ni kutangaza kwamba hatagombea tena uchaguzi ujao. Trump pia alikosolewa kwa utendaji wake, ambapo alitoa madai kadhaa ya uongo ikiwa ni pamoja na malalamiko yake ya muda mrefu kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 uliibwa kutoka kwake.
Did you see Trump last night? I mean it sincerely, the most lies told in a single debate. He lied about the great economy he created. He lied about the pandemic he botched. And then his biggest lie, he lied about how he had nothing to do with the insurrection of January 6th. We all saw with our own eyes.
We're going to walk down to the Capitol, and I'll be there with you.
We saw police being attacked, the Capitol being ransacked. He did not a single thing to stop it, nothing. Folks, I know I'm not a young man, but I know how to do this job. I know right from wrong. I know how to tell the truth. And I know, like millions of Americans know, when you get knocked down, you get back up. I'm Joe BIDEN, and I approve this message.
Get in the know, come on and get with us. We've